Haina faida. Itakufaidia nini? Itanifaidia nini? Itakufaidia nini ukapata magari, ukapata nyumba, afu mwisho yote ukaenda wapi? Jana. Kristo Yesu atusaidie. Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo vina uwezo kupunguza umri wa mtu kuishi, kati ya vitu ambavyo vinaweza vikasababisha madhara mengi ni dhambi ya uzinzi, ya uasherati. Ndio maana tuliangalia tu kidogo kwa Daudi ya kwamba Daudi alilala na mke wa nane? Wa Uria, akamuua mume, akamchukua yule mwanamke. Na kilichotokezea, angalia madhara yaliyotokezea, alitubu, Mungu akafanya nini? Mungu akamsamehe. Lakini madhara, unaweza ukasamehewa dhambi, lakini kushughulikia madhara yanayosababishwa na dhambi yenyewe ni kitu kingine. Ni kitu kingine. Yaani sawa hivi, umefanya dhambi ya uasherati, alafu labda ukapata mimba. Baada ya kupata mimba ukaenda mbele za Mungu kutubu. Baba, ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe kwa sababu nimefanya ABC. Hivi Mungu atakusamehe? Eh? Nauliza, mtasamehewa? Eh? Utasamehewa? Eti mama nanili unasamehewa? Utasamehewa. Kwa hiyo ukisamehewa na mimba inaondoka, eh? Kwa hiyo mimba ni matokeo ya nini? Ya dhambi. Kwa hiyo kama mimba ni matokeo ya dhambi, mimba utasota nayo, si ndio? Utazunguka nayo, utaibeba hivyo miezi 9. Si ndio? Kwa hiyo kuna madhara ya dhambi. Dhambi unaweza ukasamehewa. Yale madhara ndio ambayo yanaweza yakakugharimu. Mfano, umefanya dhambi ya uasherati, ukahamisha roho ya magonjwa au ukapata ukimwi, ukaenda mbele za Mungu kutubu, Baba, ninakuja mbele zako, naomba unisamehe kwa sababu A B C D hivi na hivi. Mungu atakusamehe. Hivi akikusamehe na ule ukimwi unaruka? Eh? Ni gharama nyingine ya kushughulikia matokeo ya nini? Ya dhambi. Matokeo ya uovu, matokeo ya kilichofanyika. Kristo Yesu atusaidie. Ni asali, dhambi ya uasherati ni asali iliyoko ndani ya mzoga. Unasikia? Nimesemaje? Hebu nisaidie, mwambie jirani yako, mwambie dhambi ya uasherati ni asali iliyoko ndani ya mzoga. Mwambie tena. Mwambie tena. Hebu mgeukie aliyoko na nyuma yako tena, mwambie. Mbona unamwambia umelegea hivyo? Mwambie dhambi ya uasherati ni nani? Mwambie vizuri kabisa, asije akasema hajawahi kusikia. Naomba mwambie tena. Mwambie tena, huyu hauna kukwambia rafiki yangu, dhambi ya uasherati ni kama asali iliyoko ndani ya nini? Mzoga. Nazungumza juu ya nini? Maandiko yanasema hivi ya kwamba kwenye kitabu cha Waamuzi, Samsoni alikuwa anaenda mahali, alafu akaenda akakutana na simba, akamuua yule simba, alafu akaenda kule alipokuwa anaenda. Wakati anarudi akakuta ule mzoga wa simba umetengeneza nini? Asali. Asali ni tamu sio tamu? Asali ni tamu sio tamu? Na nini ni tamu? Asali ni tamu sio tamu? Lakini ni kama asali ndani ya Mzoga. Alipotoka huko, alipoikuta ile asali, akaichukua akala. Akaenda kuwapelekea na watu gani? Na wazazi wake. Na maandiko yanasema, unajua wakati mwingine tunamlaumu nani? Tunamlaumu Delila, si ndio eh? Ya kwamba Delila kile kimwanamke kibaya sana kilimdanganya nani? Samsoni, kikamlaza juu ya mapaja, alafu Samsoni akalala. Hayo yote yalikuwa ni matokeo. Anguko la Samsoni lilikuwa sio Delila. Shida ya Samsoni ilikuwa pale kwenye nini? Kwenye asali. Kwa nini? Kwa sababu tayari Samsoni alikuwa ni mnadhiri. Na mnadhiri, kanuni ya mnadhiri, haruhusiwi kugusa mzoga. Sasa bahati mbaya sana, kwenye ule mzoga ndipo asali imekaa. Kitu kitamu kimekaa kwenye nini? Kwenye mzoga. Mwambie tena jirani yako, kitu kitamu kimekaa ndani ya mzoga. Mwangalie tena usoni, mwambie kitu kitamu kimekaa ndani ya mzoga. Kwa hiyo akachukua akala. Maandiko yanasema alipompelekea akuambia wazazi wake ya kwamba imetoka kwenye mzoga. Kwa hiyo hapo ndilikuwa anguko lake. Hilo ndilikuwa anguko lake. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo dhambi ya uasherati ni kama asali iliyoko ndani ya nini? Ndani ya mzoga. Unaweza ukailamba hiyo asali, lakini madhara yake ni nini? Madhara yake ni makubwa kuliko faida. Maana yake kuna vitu ambavyo tutavipoteza, kuna vitu ambavyo tumevipoteza, lakini kwa nini? Kwa sababu ya dhambi ya nini? Ya zinaa, dhambi ya uzinzi. Unasikia mtoto? Madhara ni makubwa kuliko faida. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Kwa hiyo ni gharama kubwa ya kuanza kushughulika na vitu ambavyo au matokeo ya dhambi. Ndio maana nilizungumza jana nikasema utapata jeraha na kuvunjiwa nini? Heshima. Ndio maana nikasema kama mpaka sasa umejitunza, jitunze mara 5 zaidi. Kama mpaka sasa umejitunza, jitunze mara 5 zaidi. Jitunze mara 7 zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ni heshima kwa kijana kujitunza. Na kama unaingia kwenye ndoa, unaingia kwenye ndoa takatifu. Unasikia nimeona pete hii, unaolewa eh? Uingie kwenye ndoa takatifu. Maana yake takatifu, si unanielewa eh? Ni heshima kwa mwanamume, kwa binti kujitunza. Uolewe ukiwa umefanya nini? Umejitunza. Kuna heshima kubwa kubwa kubwa. Nyie ambao mmejitunza, Bwana Yesu asifiwe. Tujifariji tu hivyo katika Bwana. Hivyo hivyo tu. Kuna heshima. Sawa eh? Kama una uwezo wa kujitunza, mbona kizunguka na kusogeleaga wewe kila siku? Kuja leo nikuruke. Jitunze. Ukiolewa ukiwa umejitunza, heshima inafanya nini? Inaongezeka. Yaani achana na ile tu connection ya kiroho kwa ajili ya ule uwanawali wako kwa mme wako, au ile connection ya kiroho juu ya wanawali wako wewe kijana kwa mke wako. Lakini ile ya kimwili tu, yani ile ya kimwili tu Awe hajaokoka, huyu hawajaokoka, lakini binti anapokuwa bikira ni heshima kubwa sana. Na kama kuna zawadi ambayo mpe mme wako, ui, sijakuwa natafuta bikira kwenye nyumba ya wazazi, kwenye wodi ya wajawazito. Sikiza, ninaamini wako hapa. Simple. Basi jitunza katika jina la Yesu. Waambie watoto wako, tuwaambie watoto wetu wafanye nini? Wajitunze. Kama sisi tumeharibu haya, lakini tuwafundishe watu gani? Watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tarehe 20, miezi kadhaa hapo nyuma, miezi miwili sijui mwezi mmoja umepita, tuliwaambia mabinti hapa ya kwamba sasa tunaingia agano ya kwamba unafunga hicho kinanili na kufuli, na tukaongoza maombi ya kufunga, alafu na funguo tukampa nani? Tukarusha juu kabisa, Mungu zichukue, ataturudishia ile siku ya nini? Ya ndoa. Sijui kama wakati watoto wako walipokuja, alipotoka hapo ulimfuatilia tena. Tarehe 20 tulikutana tukaomba tena. Lakini mimi nilimfuatilia kwa nikamwambia, wewe funguo mbona nimeona kama umerusha hivi? Akaniambia, nilirusha juu kabisa, Mungu anazo. Nikamwambia, usije ukachukua tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo Yesu atusaidie. Nazungumza juu ya nini? Madhara yanaweza yakaharibu uchumi, yanaweza yakaharibu kusudi, yanaweza yakaharibu mfumo wa maisha ya mtu, yanaweza yakaharibu chochote kile ambacho Mungu amekiweka kwenye maisha ya mtu. Ni mojawapo kati ya dhambi ya uzinzi na uasherati. Kwa hiyo epuka, kimbia. Jana nilisema ya kwamba dhambi ya zinaa hauwezi ukaikemea. Haifanya nini? Haikemewi. Mwambie jirani yako usiikemee hiyo dhambi, sababu haikemewi. Ndio maana maandiko yanafanya nini? Ukisema unaikemea itakurukia, lakini kimbia. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu mwambie tena jirani yako ikimbie zinaa. Mwambie tena. Mwambie tena. Mwambie tena katika jina la Yesu ikimbie zinaa. Mwambie tena katika jina la Yesu ikimbie zinaa. Mwambie tena katika jina la Yesu ikimbie zinaa. Na kwa mantiki hiyo tutakuwa salama. Haleluya. Utakuwa salama lakini kwa kukimbia zinaa. Lakini sasa madhara ambayo sasa tunataka kwenda kuomba kwa ajili ya kuyashughulikia yatatofautiana na maombi yatakuwa tofauti kwa sababu ya aina ya kushikiliwa kwako. Naomba nizungumze hapa hivi, unisikilize. Kila kitu kina gharama zake. Gharama ya kujinasua na kujitoa kwenye mikono ya wakuu wanahusika na masuala ya kindoa na masuala ya uzinzi na uasherati, namna ya kujitoa ni gharama tofauti. Ni gharama tofauti. Ni gharama tofauti. Kuna mtu juzi ni jana amenitumia message kuniuliza swali. Sema, mtumishi, siku ile ulizungumza maneno mimi sikuyaelewa kabisa. Ya kwamba umesema ya kwamba mwanaume anapooa, akimuoa mwanamke anamuona wa kipekee siku azizidi 100. Mimi sielewi. Sijui nirudie. Naomba nirudie dakika moja, sawa eh? Naomba unielewe jambo hili. Kwa sababu jambo hili Limekuwa ni swali kwa maswali kwa ajili ya watu wengi sana. Na hasa maswali haya yanaoelekeaga kuwapiga wanaume. Kwa nini wanaume wengi wanafuatilia wanawake tofauti tofauti, alafu unakuta mke wake ni kisu? Kisu eh? Okay. Ni nini? Sasa unisikilize. Naomba jambo hili uliweke ndani ya moyo wako na ndani ya akili yako. Mwanaume, sijakosea kusema nilichokisema, ya kwamba mwanaume anaweza akakuona jinsi ulivyo mzuri alafu akakupenda. Na amekuja kwako mama nanili, ule uzuri wako kwake haukai zaidi ya siku 100. Ndani ya siku 100 umekuwa wa kawaida kwake. Ndani ya siku 100 umekuwa wa kawaida. Oh, mimi nina maipsi. Ndani ya siku hizo 100, hizo ipsi zako zimekuwa za nini? Za kawaida. Ah, mimi na madimples nikicheka hivi natumbukia huko. Huko, hivyo vyote, sijui nywele, sijui ni vyote ambavyo unaviona ya kwamba wewe ni mzuri, ndani ya siku zisizozidi 100 kwake zimekuwa za nini? Kawaida. Na achiwa kawaida, ukiwa kawaida sasa utafanyaje huyu mtu, labda huyu mwanaume aishi na huyu mtu kama atakuwa wa kawaida? Kinachomfanya mwanaume aishi na mwanamke huyo sio ule uzuri, kwa sababu anakuwa nini? Kawaida. Na anaweza akamuona sasa mwingine, huyu hapa ni mweupe, ana macho madogo, akakutana na huyu hapa maji ya kunde, ana macho makubwa, anaweza akampenda, na yeye azifiki ngapi? 100, anakuwa wa nini? Wa kawaida. Akiendekeza hiyo tamaa, atamwona huyu mweusi mrefu, atampenda tena, aizidi siku ngapi? Anakuwa wa kawaida. Ila kitu gani ambacho ndani ya hicho kipindi wewe umemuonyesha cha tofauti na uzuri wako? Kristo Yesu atusaidie. Kitu gani ambacho umemuonyesha tofauti na nini? Na uzuri wako. Kuna wanaume ambao wanaweza wakawa wametoka, hata ameacha mke, ameenda zake kuhangaika na wanawake wengine huko, lakini kuna kitu anaweza akakienda huko asikipate, akarudi kwa mke wake. Ambao maandiko yanasema kwenye kitabu cha Hosea ile sura ya 2 ya kwamba kaenda akazunguka huko kwa wanaume, alipokosa akarudi kwa mume wake, akasema hali yangu ya zamani ilikuwa njema kuliko hali yangu ya nini? Ya sasa. Akarudi. Ni kitu gani ambacho wewe mwanamke unacho ambacho ni cha kipekee tofauti na nanili, ambacho mke wako, mume wako anaweza akajivunia, anaweza akaishi nao? Ndio maana niliwatolea siku hiyo mfano, nikasema kuna mtu mmoja hapa Tanzania, mwanamuziki mmoja alisumbua sumbua mahali fulani, lakini aliwahi kuwa na mke fulani, baadaye akamwacha kabisa, akaenda akaona wengine wazuri zaidi, akaenda akakaa kule, akakaa kule, akazurura, akazurura. Siku ya siku akafanya nini? Akarudi kwa kuomba msamaha na magoti na nini na zawadi na kila kitu. Anachorudi anaenda kuomba nini? Anaenda kuomba msamaha. Kinachomsababisha aende kuomba msamaha, unafikiri ni uzuri? Haikuwa uzuri. Na bahati nzuri alisema wazi, akasema moja, Ulikuwa una sababu nyingi sana za kunidhalilisha kwa vile ambavyo nilifanya, lakini ulinyamaza. Maana yake kinachoweza msababisha mwanaume aishi na huyo mtu ni heshima, sio uzuri tena. Sio uzuri. Heshima, jinsi ambavyo unamstai, jinsi ambavyo unamheshimu. Hata akienda huko, atazurura huko, atazurura, atarudi tu nini? Ni kwa mke wangu alikuwa ananiheshimu. Alikuwa ananiheshimu, alikuwa ananipenda, alikuwa anafanya hivi. Ndio maana nikasema maandiko yanasema ya kwamba mwanamke mpumbavu anaibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Na hivyo hivyo Mithali anasema ya kwamba kwa sababu nyumba hujengwa kwa hekima na nini? Na maarifa. Akitoka basi kwako, akienda kule, wewe atoke, ametoka kwako ameenda huko, akienda huko akose ule wema kwenye maisha yako. Ndio maana maandiko yanasema kwenye ile sifa ya mke mwema, maandiko yanasema nani awezaye kumuona? Sheria ya wema iko chini ya ulimi wake. Anajua namna ya kuongea. Mbona mmenuna? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kitu gani ambacho tunacho? Kitu gani ambacho mume wako anaweza akajivunia tofauti na hicho ambacho anaweza akapata popote? Kitu gani ambacho anaweza akapata cha tofauti na hicho ambacho anaweza akapata kule Mrina kwako? Kitu gani cha tofauti ambacho anaweza akakipata kwako? Eti mama mnyenyekevu, kitu gani ambacho anaweza akakipata kwako tofauti na kile ambacho anaweza akapata? Kama ni ngono, ngono anaweza akapata popote, lakini una kitu gani cha kipekee? Basi iwe heshima, iwe nidhamu, ujue namna ya kuongea naye vizuri. Akija amechoka, sio amechoka tu namna wewe gesi imeisha, tena unamuita wewe. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Ndio maana jana tuliangalia kwa habari ya yule kijana aliyekamatwa, unamkumbuka? Kwenye Mithali sura ya 7. Anasema ya kwamba akamuona kijana mmoja, kijana asio na akili akipita kwenye njia yake. Akamkuta mwanamke mwerevu wa moyo, ana kelele za ukaidi, miguu yake haikai nyumbani. Ukisoma pale mbele sasa, kwa ubembelezi wa midomo yake na kwa maneno yake laini akamshawishi na akamshinda. Maneno yako wewe yakoje? Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Mbona msemi tena amen jamani? Na tusaidiane. Tuambizane ukweli. Hata kama ukweli wakati mwingine mama mjamzito unauma, lakini tuambizane nini? Tuambizane ukweli. Kitu gani ambacho unaweza ukampa mume wako akajivunia? Kipi? Oh, mimi najua kuyarudi yale marumba. My friend, wako wanaojua zaidi, una kitu gani cha kipekee? Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Una kitu gani ambacho ni cha kipekee ambacho unaweza ukamtunuku yule baba? Mama nanili, kitu gani cha kipekee ambacho unaweza kumtunuku yule baba zaidi ya hicho? Sasa hey, hapa atarudi hapa. Kwa kitu gani? Lakini iwe heshima, iwe adabu, iwe kumjali. Sio nguo zake zinafuliwa na nani? Au sigeli. Chakula anaandaliwa na nani? Au sigeli. Wewe unafanya nini? Uko TikTok. Alafu baadaye unasema yani shetani amejiinua. Shetani mkubwa wewe. Kristo Yesu atusaidie sana. Kristo Yesu atusaidie. Hatupendi maneno haya, hatupendi, lakini huo ndio nini? Huo ndio ukweli. Lazima uwe na kitu cha tofauti. Lazima uwe na kitu cha kipekee. Ujue hapa nizungumze nini, hapa nisizungumze nini.
Sio mmoja kaza, hey, nimempa vidonge vyake mbele ya marafiki zake, nimempa. Na yuko hapa ananikodolea tu macho. Unapambana na mume wako tena mbele ya watu wengine. Sina chakula, tena chakula. Lakini jua namna ya kuongea. Ni kweli unaweza ukawa una njaa, lakini ujue ya kwamba hapa nizungumze nini? Sina kitenge, huyu mume wangu yuko kwenye hali gani sasa? Nikimwambia hichi hapa kitakuwaje kwake? Naweza nikanyamaza, alafu baadaye watu wakishaondoka nimwambie mume wangu, hivi unajua hatuna hata chumvi, chumvi imeisha baba nanili, sasa tunafanyaje? Jirani yuko hapo, baba nanili hamna chumvi, alafu hana hela. Sasa ukikutana na yule ambaye angalau ana upendo wa ndani, atanyanyuka, ataondoka, ataenda kuangalia mpira, atarudi saa 6. Mtajua mtakula nini. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Lazima tu tuna kitu ambacho ni cha kipekee ambacho hawezi akapata popote. Sara, mume wako anaweza akapata nini tofauti na hivyo ambavyo unafikiri wewe? Mungu wangu, sijui kama Jumatatu kuna watu watarudi hapa. Kitu gani? Hebu nenda kakae, jiulize ya kwamba hivi tofauti, yani tofauti na nanili, kitu gani ambacho mume wangu ataweza kujivunia kwangu? Kipi? Kipi? Hivi kumbe kuna watu wana sura ngumu sana hapa. Watu wakitabasamu ni wazuri, wakinuna sasa. Lakini kitu gani, kipi unacho cha tofauti? Kama nenda kajifanyie tathmini mwenyewe. Ukiona hakuna, nenda kaangalie kitu gani ambacho kinajenga. Ambacho kinajenga, nimekuambia mojawapo ni heshima. Amina. Kinachojenga nyumba, heshima, nidhamu, kujua namna ya kustai, kujua namna ya kuishi vizuri, kushika, kufanya ule wajibu wako. Kuna mama mmoja, Mungu ambariki yule mama, wa ajabu sana. Wa ajabu sana. Anamjali mume wake kwa kiwango ambacho mpaka yule baba kwenda kula uchochoroni anaona kama amechepuka. Kula chakula cha kawaida. Chakula cha kawaida. Kwa nini? Yule baba anafanya kazi mahali fulani, kwenye ofisi za tours mahali fulani. Yule mama anahakikisha mume wake ali vibandani, anamletea chakula na hotpot ameandika, imechorwa pale. Kaenda kwa siku na unajua kuna vikombe unachora chochote unachotaka. Ameandika to my love. Ameandika jina lake pale. Anampelekea chakula ofisini mchana. Anampenda kwa kiwango ambacho si cha, yani mpaka yule baba, watu wengine wanaambia, I say, huyu mke wako umempa nini? I say. Kuna mwingine ndani yake nani anaweza, yo, huo msalaba nipeleke wapi? Mimi siwezi. Na kwa sababu ya vile ambavyo huyu mama anaishi na mume wake, jinsi ambavyo anamfanyia. Nataka nikwambie, ikatokea siku moja wakapata ajali. Yule baba akapona, yule mama akawa anaumwa sana. Ilimsababisha yule baba akatae kuondoka hospitalini. Amepona lakini amekataa, siwezi ondoka nimwache mke wangu, siwezi kuishi. Mke wake alikuwa yuko kwenye kipindi kigumu sana. Anasema mimi siwezi, mke wangu usife, sitaweza kuishi tena. Sasa nitaishije mimi jamani? Inawezekana kwa sababu hiyo Mungu akamrudisha yule mama akufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Lakini amejua namna ya kukaa na chakula chake, apiki ya usigeli.
Ausigeli apikagi chakula cha mume. Kama labda mwanaume hayupo, amesafiri, ndipo ausigeli atapika. Lakini kama yupo, ataingia jikoni mwenyewe, atapika kile chakula ambacho mume anakijua mume wake anakipenda. Wewe je, mume wako anapenda chakula gani? Kuna watu hapa hawajui mume anapenda hata chakula gani. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie jamani. Anapenda nini? Nguo zake afuye usigeli. Siku moja usigeli mmoja akanipigia simu. Nilimchukia huyo mtu sana. Ni mama mpendwa. Hebu sema mpendwa. Akanipigia simu usigeli kwa sababu nakuja hapa kwenye maombi, akaniambia, baba, mimi nimechoka na kazi za usigeli. Naomba tu niombe nipate kazi nyingine. Nikamwambia shida ni nini? Akaniambia, yani mtumishi kweli, naomba tu, ni vitu vya aibu, lakini naomba tu nikwambie mtumishi, nafua vitu vingine vya aibu. Nafua nguo za baba. Juzi wameniletea kitambaa nikifua hivi sijui kimechanganywa na mlenda. Yani hii vitu vya ajabu. Eti mpendwa, wakati huo unampelekea ausigeli anafua nguo za ndani za mme wako wewe. Alafu kesho ausigeli akichukua huyo mume unaanza katika jina la Yesu mtumishi kemea. Nikemee nini ujinga huo? So vitu vingine hata ukiomba hata Mungu asikii. Eti mama nanili. Ni sawa kweli? Alafu ni mpendwa huko hapa kwenye maombi ya kung'oa wachawi unachochea katika jina la Yesu. Navunja, nashuka, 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 usigeli anafua nguo ya ndani ya mume wako na upo. Hivi nilikuwa nafundisha nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Nilikuwa nazungumza namna ya kuweza kujinasua kwenye madhara ambayo yameingizwa kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya uzinzi na uasherati. Nini? Unaombaje? Sasa kwa hiyo itategemea na umeingiaje. Haiwezekani umeingia kwa mlangoni alafu na mwingine ameingilia kwa kuruka ukuta alafu kutoka kote kuwe sawa. Anayepita mlangoni itamchukulia gharama ndogo sana kupita, lakini aliyeruka ukuta itachukua gharama kubwa, mpaka apange viti, atafute na ngazi, atafute cha kunanilii mpaka aruke atoke. Gharama ni tofauti sana. Ndio maana kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 49 anasema hivi ya kwamba, je, mfungwa aliyefungwa kwa uhalali ataokoka? Kama amefungwa kwa uhalali, maana yake kuna mfungwa basi anaweza akafungwa sio kwa nini? Sio kwa uhalali. Je, ataokoka? Sasa angalia, una roho ya umaskini, una roho ya kukataliwa. Roho ya kukataliwa imeingiaje kwako? Imeingia kupitia uzinzi na uasherati. Huu uzinzi na uasherati kwako umeingiaje? Kuna mmoja juzi ameniambia, mtumishi, mimi nimebakwa, sasa nafanyaje hivi na hivi na hivi? Sikiliza, kuna tofauti ya aliyebakwa na tofauti ya aliyeshusha blausi mwenyewe. Tofauti. Tofauti. Ijapo aliyebakwa roho vile vile itafanya nini? Itaingia. Lakini namna ya kujinasua itakuwa tofauti. Kusema roho kuingia, itaingia tu kwa sababu ya dhambi ya uzinzi na uasherati, au kwa sababu hiyo ya kubakwa itaingia. Mfano, nilikuwahi kushuhudia juu ya binti mmoja, mama mmoja, nilikutana naye mkoa fulani. Wakati nafundisha, huyu mama akanifuata kwa sababu alikuwa ni mhudumu kwenye lile kanisa. Akanifuata akaniambia, mtumishi, naomba unisaidie. Nikamwambia, una shida gani?
Akasema nina mtoto lakini mtoto wangu amebakwa. Mtoto nikamwambia huyo mtoto yuko wapi? Akanionyesha ni mtoto mdogo sana. Mdogo sana, sana sana sana. Na kwa sababu hiyo sasa nikamuuliza, nikaumia sana ndani yangu, nikamujiuliza hivi kwanza kwa kumwangalia yule mtoto kibinadamu, hebu sema kibinadamu. Hapo nikaondoa ukiroho, nikaenda kibinadamu. Nikamwangalia mbakaji, nikamwangalia na mtoto aliyebakwa. Nikajiuliza, huyu mbakaji alivutiwa na nini? Kwa nini akafanya ukatili wa namna hii? Wakati najiuliza maswali hayo, Roho wa Kristo akaniambia muulize mama yake, baba wa huyu mtoto yuko wapi? Nikamuuliza yule mama, mama samahani, baba wa mtoto yuko wapi? Akaniambia simjui. Nikamwambia kwa nini humjui? Kuna mtu anakuwa na mtoto asimjue baba yake? Mimi simjui. Kwa nini? Nilibakwa. Nikamwambia kwa hiyo ulibakwa, okay. Mama yako, baba yako yuko wapi? Akaniambia baba yangu simjui. Nikamwambia kwa nini? Mama yangu alibakwa. Kwa hiyo mama yake alibakwa akamzaa yeye. Yeye naye akabakwa akamzaa mtoto huyo, na huyo mtoto akabakwa. Kwa hiyo angalia kilichotokezea. Maana yake kuna roho ambayo ilikuwa imefanya nini? Inasafiri. Maana yake na yule mwanaume aliyembaka huyo mtoto, na yeye naye atabeba roho ya nini? Hiyo hiyo ya ubakaji. Kwa hiyo anaweza naye akaja akazaa mtoto na yule mtoto akafanya nini? Akabakwa. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Namna ya kujinasua, namna ya kutoka ni tofauti, na gharama pia ni tofauti. Gharama pia ni tofauti. Gharama pia ni tofauti. Kristo Yesu atusaidie. Kwa sababu kuna kitu ambacho tunasema hivi, uhalali ambao ujasiri unaopata, kwa sababu kuna vitu vingine tunashindwa kupata kwa sababu tunapoteza ujasiri. Hauna ujasiri wa kuomba vitu fulani. Na kuna vitu ambavyo kama hauna ujasiri, kuna jinsi ambavyo hutaweza kupenya mahali fulani. Ndio maana baada ya maombi tutakayoomba ya toba, lazima utafute kujisamehe. Kuna kusamehewa na Mungu, lakini pia kuna wewe kujifanya nini? Kujisamehe. Unaweza ukasamehewa na Mungu alafu usijisamehe. Usipojisamehe unapoteza nini? Ujasiri. Na Ibilisi anaweza akadumu kukuhukumu. Kwa nini? Si kwa sababu Mungu hajakusamehe, wewe hujafanya nini? Hujajisamehe. Gharama ambayo unailipa ni ya namna gani? Ni ya namna gani? Kuna rafiki yangu mmoja anaishi mkoa wa karibu. Alipita kwenye shida ngumu sana na imemsumbua sana na ni kitu kibaya sana. Na kile kitu kilichotokezea, mtoto wake alibakwa na hawa madereva wa shule. Kitoto kidogo sana, kidogo sana. Kwa hiyo mpaka siku anakuja kujua yule mtoto ameharibiwa sana. Kesi iko polisi na ikaenda hivyo, akafikiri ngoja nimhamishe mtoto shule, na ni kweli akaamua kumhamisha kwa sababu tayari yule mtoto alipata shida. Kwa hiyo japokuwa tukafanya mpango akaenda kufanyiwa counseling, lakini katoto kadogo, lakini akahamishiwa kwenye shule nyingine. Kama wiki tatu kama mwezi mmoja sasa umepita, yule mtoto akarudi akamwambia mama nini jambo lile lile. Dereva mwingine wa ile shule ambaye amehamishiwa amemwanza kumchezea na vidole. Roho ile inaama. Kwa hiyo angalia, hata kama anamhamisha shule bado hujatatua tatizo. Ndio maana watu wa Mungu lazima tulipe gharama ya kushuka kwenye vile vyanzo vya shida hizo. Twende tukashuke kwenye hivyo vyanzo. Na ndio maana nikasema kwenye hivyo vyanzo vingine viko ndani ya damu zetu. Vingine lazima ushughulike na ufahamu wako.
Inawezekana kabisa ukawa unapita mahali pagumu kwenye ndoa au kwenye mahusiano, lakini kwa sababu eneo lako la kifikra kuna mahali lilikwisha kukamatwa na mapito ya zamani. Kuna tofauti, watu wa Mungu, kuna tofauti. Huyu dada hapa ameolewa na mme wake, yuko yeye mwenyewe. Kama kujua chochote kinachohusiana na nanili, anajua kupitia mme wake mwenyewe. Ndani yake ajui ya kwamba kuna virutubisho vingine vyovyote vya tofauti tofauti na labda huyu mama hapa, ya kwamba labda huyu hapa amekuwa na watano, naye wale watano hata akiwa na mme wake, jamani, atakuwa ndani ya fikra yake ana uwezo wa kuanza kufikiria ya kwamba John tofauti na Juma, Abdalla tofauti na Leonard, huyu wa sasa hivi amepungukiwa, afadhali ya yule. Fikra, gharama yake huyu ni kubwa sana, tofauti na gharama ya huyu hapa katika kuomba na katika kujitoa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Ni gharama tofauti. Ndio maana nasema, je, mfungwa aliyefungwa halali ataokoka? Naam, ataokoka, lakini kwa kukubali kulipa gharama. Ndio maana kwenye maombi haya tuna mambo kadhaa. Nimesema cha kwanza, tutakuwa na toba kabla hata tujaanza kufunga, toba ya ndani. Alafu tutaingia kwenye toba ya pili ya kuchambua nafsi, undani wake, roho undani wake umeambatanishwa na nani? Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho inawezekana wewe unavutwa na huyu, unavutwa na huyu, unavutwa na huyu, unavutwa na huyu. Kwa hiyo huko katikati kwenye ulimwengu wa roho unashambuliwa, unavutwa na watu wengi ambao wamekushikilia katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo lazima uombe kuhakikisha kwamba unajinasua kote, na lazima uombe uhakikishe ya kwamba unajinasua pia kwenye roho zilizohama kupitia mwenzako, mme wako au mke wako. Kristo Yesu atusaidie. Kwa ndio maana tutakuwa na toba ambayo inaambatana na maombi ya kufunga na kuomba. Tena sio kufunga maombi ya kula jioni wala kunywa uji. Unaposhughulikia liroho la zinaa, ni liroho ambalo ni ligumu, ambalo ili liliache. Kuna majini mahaba, kama kuna majini mahaba ambayo ukweli kabisa mpaka limuondoke mtu ni gharama, si ndio? Ni gharama. Niliwahi muombea dada mmoja, alikuwa na lijini hilo jini mahaba, lakini kadri ameombewa sana, amekuja kwangu ananiambia, mtumishi, ya kwamba naomba unisaidie, nimekuwa nikiteseka na jini mahaba kwa kiwango kibaya mno, kibaya sana. Wakati namuombea, kabla sijamuombea akaanza kunieleza ya kwamba, nikamuuliza umewahi kwenda kwenye maombi? Akasema nimeenda kwenye maombi sehemu mbalimbali sana. Akaanza kunieleza nimeenda kwa mtumishi fulani, nimeenda mahali fulani, nimeenda mahali fulani, lakini nikiombewa na huyo mtumishi akaniombea sana, hiyo siku kwenye hicho kitu itakuwa sana. Yaani fikiri unamwombea mtu sana, alafu matatizo hilo jini ndo linaongeza na lenyewe sana. Na tena akaniambia tena sio tu nikiota hivyo nitaota yule anayoniombea. Kwa hiyo atakayeniombea sana nitamuota huyo huyo niko naye sana. Akasema sasa hapa, kwa hiyo nikimwombea na mimi anaenda kuniota, siombi. Kweli sikumwombea, nikamwambia naomba uende, we nenda tu, niachie namba yako ya simu nitakupigia. Kilichonitesa, kwa nini aombewe sana alafu iwe sana? Maana yake Ibilisi anataka kusemaje? Anataka kusema ya kwamba huyu ni wa kwangu. Namuuliza umeokoka? Ndio. Unaendaga kanisani? Ndio. Na mtumishi, nanena kwa lugha yako majini mahaba hayajali ya kwamba unanena kwa lugha au la. Kwa Hiyo ikabidi nianza nikaingia kwenye maombi. Nikaomba, nikaomba, nikaomba. Nikamuuliza Mungu, nataka kujua kwa nini akiombewa sana inakuwa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo Mungu akanipa picha nzima. Kwa hiyo nilipopata ya kwamba okay, tatizo ni hili hapa na hili hapa na hili hapa na hili hapa na hili hapa. Kumbe tatizo lilipoanzia, lilianzia kwenye zinaa hiyo hiyo. Sasa angalia hii kitu. Naomba angalia hii kitu. Nisikilize vizuri. Tega masikio yako matano. Akwenda akulala na mwanaume, lakini alienda kwa mganga akafanya zinaa na kitu. Na mganga akampa konokono fulani hivi, wanakuaga wananili zile nyumba za konokono zinakuwa refu fulani hivi. Kwa hiyo akampa, akamwambia kisha unafanya hivi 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 usiku kucha mpaka ufike Impala. Nikisema hivyo unanielewa eh? Kwa hiyo akafanya hivyo akafika Impala. Alipofika Impala akamaliza hivyo akaondoka. Baada ya hapo tayari. Kwa hiyo angalia, halikupata mlango kwa zinaa ya nanili, lakini tayari liliingia kwa zinaa ile ile ya kujichezea. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Nilikuwa nazungumza na binti mmoja hapa, akawa ananiambia jinsi ambavyo hilo liroli lilimuingia na anaombewa lakini halitoki. Likitoka kesho linarudi. Nikawa najiuliza swali, kwa nini hiyo roho inamtesa? Akaniambia vitu vya ajabu sana, vitu vya ajabu sana, sikuweza kufikiri. Kumwangalia alivyo na umri wake na vitu anavyovifanya. Nikasema Mungu, inawezekana kumbe saa nyingine tunachelewa kufundisha, wakati mwingine tunasema ya kwamba hawa ni watoto. Unajua tunaweza tukaona wengine hapo kiangalia ni kitoto hichi, lakini kumbe vinafanya vitu vya ajabu. Akaniambia vitu vigumu sana, vigumu mno, vigumu sana, ya kwamba mtumishi, mimi nimekuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa angalia, alikuwa anaishi Morogoro. Morogoro akakutana na mtu mmoja mara ya kwanza. Alipokutana naye, yule ile roho ikawa imeingia ndani yake, hajawahi kukutana na mtu mwingine. Kwa hiyo kuanzia wakati huo akaanza kujichezea. Ananieleza ya kwamba kutoka kwenye mikono akaondoka huko akaenda kwenye zile karoti za kule mashambani, karoti za mashambani zikaisha. Akaniambia akaenda kwenye vikopo, vile vikopo vya perfume vile virefu vile. Ametoka kule yuko pengine kabisa. Lakini angalia ilipoingilia, iliingilia kwa mtu mmoja tu, lakini tayari imeenda kuharibu mfumo mzima wa maisha yake. Nani atakayemuoa binti wa namna hii? Na huyu atakayemuoa, fikiri atakuwaje kwake? Fikiri anaingiza kule makopo. Makopo. Wewe unafikiri zile sensa zinazo sense zote zitakufa? Zikifa, hakuna mwanaume yoyote ambaye anaweza akamuoa alafu akaja akamfurahia kwenye maisha yake. Ngumu sana. Bwana Yesu atusaidie. Gharama yake huyu itakuwa ni gharama ya namna gani? Kwa hiyo ndio maana ni vyema kila mmoja ajitathmini, alafu tukubali kulipa gharama. Wewe mwenyewe jitathmini. Jitathmini. Nitaacha kufundisha. Sitaendelea na hili somo. Kesho Jumatatu tukikutana hapa, tunakutana kwa agenda ya kutoka. Sawa eh? Ya kutoka. Kwa hiyo jitathmini, angalia ya kwamba wapi nipo. Je, inawezekana sawa wewe uko salama?